بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bado tunaendelea kunasihiana katika jambo letu la ilmu na namna lilivyokuwa na fadhila nyingi, namna lilivyokuwa na umuhimu na ulazima, kwa sababu nafsi zetu haziwezi kusalimika zikawa zimesimama katika usawa bila ya kuwepo fiqhi katika dini, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba na kujua namna ya kumwabudu yeye kama anavyotaka yeye na anavyopenda na kama alivyoelekeza mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka umuhimu wa jambo hili lao lingelikuwa ni kwenye sehemu hii peke yake ungetosheleza kumjua aliyetuumba Allah subhanahu wa ta'ala na kujua namna ya kumwabudu yeye. Simwambii fawaidi nyingine nyingi zinazopatikana kupitia ilmu, pamoja na kwamba hili ndio lengo kuu, lakini kuna faida nyingi za ilmu. Kwa hiyo nafsi zetu zinahitajia ilmu, nafsi za walio chini yetu zinahitajia ilmu, umma unahitajia ilmu, na ilmu ni kwa kusoma, si kitu cha kupewa kwa kurithi labda au unaweza kununua. Ni lazima usome. Innamal ilmu bittaallum, hakika si vingine, elimu ni kwa kusoma. Hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndiyo njia ya kupata ilmu. Na kwa masikitiko ni kwamba jambo hili liko kwenye kujitolea zaidi, na haya nimeeleza kwenye majlisi yetu ya jana, kadhalika na juzi. Liko kwenye kujitolea zaidi, kwamba ni jambo ambalo halina udhamini wowote wa kimali katika kuwasaidia wenye kutaka kusoma na wenye kusomesha na elimu yenyewe na kuitengenezea mazingira kama zilivyokuwa elimu nyingine. Kwa hiyo kumepatikana ndani yake changamoto kubwa sana na mtihani mzito sana, kwa sababu wanaotafuta ilmu katika jamii wanaonekana kwamba hawana soko, kwa kuwa watu hawahitaji elimu wala hawajajua umuhimu wake, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanamiminika kwenye vituo mbalimbali, kwenye sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuitafuta elimu ya dunia yao. Wengi wao sio kwamba wameelewa kwamba kuna umuhimu wa mtu kuijua dunia yake, bali kuna malengo zaidi ya hayo.
Elimu imekuwa ni biashara, elimu ya kilimwengu imekuwa ni mtaji, watu wanawekeza huko wakatoa pesa nyingi, na ni wachache wanaojua au wanaosoma kwa kutaka kupata faida juu ya mambo ya kilimwengu. Na lau ingelikuwa ni hilo tu, basi pengine watu wengi pia wasingesoma, wangeachana na mambo haya. Na lau kwamba ingekuwa ni kusoma tu alafu hakuna ajira, ukajitafutie mwenyewe mambo mengine, wasome tu, soma tu, kuna ajira, hakuna kazi, basi watu wengi wasingejishughulisha na jambo hilo, wangejishughulisha na mambo mengine ambayo yangekuwa na waingizie kipato. Sasa elimu ya dini ilivyo haina ajira. Kwa hiyo watu kile wakitazama, nitasoma dini alafu nitapata nini? Nikishajua qala Allah wa qala ar-rasul, alafu nitakula wapi? Na wazazi wakafikiria hivyo. Kwa hiyo wakawa hawako tayari kuwasabilia watoto wao kwenye jambo la kiilmu, jambo la dini, kwa sababu wanaona kwamba wanapoteza na wao wanataka kuwekeza. Leo mtoto asome, kesho kutwa aje amlipe baba yake, aje amlipe kile alichokiwekeza kwake, kwa maana mtoto aje amwangalie baba yake baada ya kuwa na yeye amesoma, amepata kazi. Sasa tusiende upande huo, sisi turudi katika huu upande wetu huu. Kama tushajijua wenyewe kwamba hatuna ajira huko, na pia vizuri ingekuwa hakuna hiyo ajira kweli, ili wawe wale wa kweli wenye kusoma wapatikane, kwa sababu yashapatikana mambo ya ajira, wanaweza kuingia mpaka Wakristo kwenye kusoma dini ili wakaajiriwe, mpaka wasiotaka dini wakaingia, kwa sababu kuna ajira. Na ikitangazwa mathalan kama mwalimu wa madrasa, mwalimu wa shule labda atapata 700,000 au 500,000, lakini mwalimu wa madrasa huko kuna 1,500,000, 2,000,000. Kungekuwa na nafasi ingekuwepo. Yani kaambiwa kila mwalimu wa skuli atakapolipwa mshahara, basi mwalimu wa madrasa mara mbili. Kwa mishahara ikiongezeka hivyo, ukifika milioni huko watu huko kwa milioni 2 tayari. Ingekuwa shida, pangekuwa tabu. Sasa sisi twende hivi vyetu vyetu hivi, hakuna ajira. Je, tunaona kwamba ni nani atasimama mbadala wetu? Sasa jamii ijue ni nani atakayesimama mbadala wetu, kwa sababu sisi hatuna nafasi, sisi tuna shida, sisi tuna matatizo, hatuwezi kusoma. Ni nani atakayekuja kushika mbadala wetu kusoma? Nani? Kuna mtu tunamtegemea kwamba huyo sasa atakuja asome alafu awanufaishe watu wote? Au sisi ndio tunatakiwa sasa tujitolee muhanga katika jambo hili? Sisi nafsi zetu kama hatuko tayari, maana kuna baadhi ya watu wao hawako tayari kwa sababu hawana muda, lakini pia kwa mwenendo wanaokwenda nao hata watoto wao pia hawako tayari na wao wasome, hawako tayari watoto wao wasome dini. Taangalia kafika sura gani huyu sasa, yuko darasa la ngapi? Yuko darasa la 5. Sasa hivi bwana itabidi asiende madrasa. Sasa hivi anakwenda, kuna mtihani wa darasa la 7 unakuja miaka 3 mbele. Kwa hiyo kaingia darasa la 5, atajiandaa na mtihani wa darasa la 7. Pale darasa la 5 Akiwa darasa la 6, akiingia darasa la 7, miaka yote hiyo kwenye maandalizi ya mtihani wa darasa la 7. Kwa madrasa hata kwenda tena. Na wale wenye vijichembe vya imani kidogo kwa mbali, basi ataomba basi angalau aende Jumamosi na Jumapili mtoto wake. Baba yeye iko mbio na kazi, atafuta riziki, atafuta school fees, atafuta hiki, atafuta kile, watoto wake wasome, watoto wake wale, watoto wake waishi, wavae vizuri. Baba huyo. Watoto nao wako mbio katika kusoma, hawana muda wa wao kuja kusoma madrasa. Sasa tumwachia nani jambo hili? Hili ndio jambo la kujiuliza. Jambo hili ni la nani? Ni nani atakuwa mwalimu wa kuwafundisha watu madrasa? Nani? Sisi wenyewe hatuna muda, watoto wetu hatuko tayari na wao wawe katika hali hiyo. Nani? Hili ndio jambo kubwa la kujiuliza hivi sasa. Na ukiona baadhi ya wazazi sasa aamua kwamba huyu mwanangu aende akasome madrasa, pengine shule amefanya vibaya, hana akili kwa ufupi, kujiandaa kote huko tangu darasa la 5, lakini bado hazijamngalia namba, hamna kitu. Atafanywa muhawala, basi angalau akasome hapa, basi akasome hapa, basi aende VETA, kote kwa kafeli. Sasa mimi naona huyu sasa aende madrasa. Kwa hiyo ndio jambo la mwisho kabisa hilo, labda aende madrasa. Au amekwenda maskuli huko ameharibika, kuvuta bangi, amekuwa chokoraa sasa, asikii. Kila shule anayokwenda afukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa nyumbani amezagaa zagaa pale, tufanyeje huyu? Mimi naona huyu tumpeleke madrasa huyu. Yani hilo linakuwa ndio chaguo la mwisho kabisa kwa wazazi sasa. Hivi kweli huko walimu wa madrasa watakiwa watu wa aina hiyo, waliofeli, wenye adabu mbovu, wasiojitambua, ndio waende wakaisome dini? Kweli tuna nia kweli hasa, tuna dhamira hasa ya haki kabisa ya sawa sawa katika kuinusuru dini yetu sisi? Ndio pale wazazi wanapokuwa wanaambiwa na baadhi ya waalimu, kwa sababu serikali imeweka utaratibu wa kusoma, mwanafunzi ataingia skuli wakati fulani na muda wa kutoka ni wakati fulani. Wametazama kama ni wizara ya elimu na wadau wa mambo ya elimu kwamba kiuwezo wa mwanafunzi kwa siku anaweza kuhimili kusoma kwa masaa kadhaa, na hivyo ndivyo ilivyo. Sisi tunaposoma huko katika vyuo tulikuwa tukisoma, tunasoma masomo maalum, mambo ya tarbia na mambo ya turuku tadris. Turuku tadris ni somo maalum la ualimu, la namna ya wewe kuwafundisha wanafunzi, namna ya kuandaa masomo, namna ya kuandaa mtaala wa kusomesha, namna ya kufanya kadha, mambo yote yanayohusiana na elimu. Ni somo muhimu sana lasomeshwa katika masomo ya dini, ile nasoma kwa Kiarabu. Na somo la tarbia, mambo ya malezi, na ilmu nafs at-tarbawi, ni masomo yanayosomeshwa kimaumbile ya mwanadamu, hasa mtoto mdogo. Huwezi kumsomesha masaa 12 au anashughulishwa na jambo la kusoma tangu asubuhi saa 12, na wengine waamka saa 11 katika baadhi ya miji. Hata watu hawaja kwenda msikitini, watoto washaamka kwa barabarani wasubiri school bus. Aende skuli, aingie darasani, tena atoke saa 12 jioni, eti kwa sababu baada ya saa 9:30 kuna somo lazima, somo ya ziada. Sasa muda wote huu kutoka asubuhi mpaka saa 9 kama hajaelewa, utamuelewesha nini wewe mwalimu? Utamuelewesha kitu gani mpaka aelewe huyu? Muda wote uko naye tangu asubuhi.
Tena wala hapati wakati wa kulala kwamba eti ikifika mchana basi watoto wapumzike walale. Hakuna. Inawezekana kweli hiyo? Sasa baadhi ya wazazi pia huambiwa na walimu kwamba sasa huyu wajua darasa la 6 anajiandaa na mtihani wa darasa la 7, kwa hiyo lazima alipiwe pesa za tuition mpaka saa 12, na siku ya Jumamosi pia aje. Ile Jumamosi ambayo watoto tunakwenda madrasa, sasa kuna baadhi ya walimu kwa makusudi. Sasa hapa ninachozungumza sizungumzii upande hao walimu, mimi siko hao kwao, kwa sababu wao wengiwe na malengo yao binafsi. Yote haya kwanza kwa upande wao ni kwamba hawatekelezi wajibu wao ipasavyo, ndio maana wanafanya namna hii, na hii inakuwa ni aina katika aina za biashara. Sasa mimi sizungumzii upande wao zaidi, lakini wewe mzazi unakubali vipi? Huyu si mtoto wako? Wewe una haki ya kuhoji kule kwamba asoma nini, kasomeshwa kitu gani, je, ile somo la ziada ni lipi, huyu ana matatizo gani, kwa nini hakuelewa somo la leo? Si umeshafundisha hesabu? Hesabu fulani hizi, hii ndio somo la leo lililopangwa na serikali kwamba kwa mwaka huu atakiwa kwa mujibu wa mtaala uliopo itabidi asome somo hili. Ushapanga lesson planning yako, iko nayo mwalimu, si kuna skimu, si kitu gani, umelielewesha somo hili. Ilikuwaje hajaelewa huyu? Labda kuna tatizo, kuna shida, labda matatizo ya kiakili huyu. Kwa hiyo apewe nafasi maalum tumwangalie. Hakuna kitu hicho. Wazazi wao washaambiwa bwana, sitabidi mlipie tuition, mtoto hajaingia hapo, unajua kuna maandalizi na nini, na wao wanakubali. Yeye haangalii kwamba ataathirika vipi katika jambo lake la kusoma dini huyu mtoto, kwa namna yeye alivyoghilibiwa kwa jambo la dunia. Sasa wazazi wanakuwa wanakubali na watoto wao wanawakosesha kusoma elimu ya dini, na akishamaliza darasa la 7 khalas, humpati tena, humpati tena mpaka atakapofeli form 4. Akishafeli huko form 4 huko, kichwa kishafurugwa kila kitu, na atakuja kwako sasa. Sasa sisi tuna mpango gani na hii dini? Mimi nazungumza na watu ambao wanaonekana wana mahaba na mapenzi ya dini, washaamua wao. Mbona watu hatuonyeshi sisi wenyewe kwamba tunataka kusoma, wala hatuna mkakati kwa watoto wetu kwamba wasome dini. Waache wende maskuli, tugawane nao wakati asubuhi mpaka saa 9:30 watu wametoka maskuli, sasa zamu ya madrasa. Na ukiangalia hata huko zamani, kipindi cha nyuma tukisoma madrasa sisi tulikuwa tunasoma hivyo. Mimi sikumbuki kuna siku nilikuwa na tuition hata siku moja, hata siku moja. Ya kazi gani sasa? Watoka skuli madrasa. Tena kuna wakati sisi tulisoma tukitoka skuli ni saa 10 asubuhi, waingia watoka saa 6, saa 8 marudi tena, saa 10 watoka skuli. Wakati wa nyuma kidogo, wakati wa Hassan Mwinyi nadhani kipindi cha pili akaja akabadilisha utaratibu, ikawa utaratibu ni kutoka saa 8 skuli au saa 8:30 kama sijasahau. Basi ikawa ni sahali, alifanya vile ili watu wa madrasa, ikawa alhamdulillah, kutoka saa 8 shule, saa 10 uko kwa madrasa, mpaka saa 12, saa 11, saa 1 kasoro mtoka madrasa mrudi zenu nyumbani. Leo umejua umesoma peji moja katika Qur'ani, umesoma na hadithi mbili. Kesho umesoma peji moja, umesoma na nahwu kidogo. Kesho hivyo hivyo ndio mwasoma hivyo mwenda. Sasa leo hamuwapi watoto wenu nafasi za kusoma madrasa, watasoma lini? Kwa tuna mpango gani sisi na hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au kuna watu tumewaweka hao ndio watasoma dini, hao kina nani? Sasa sisi wenyewe tunaona kwamba mtu anaweza kugusagusa akishakimbia huyo, kashika njia kenda zake. Yuko wapi? Sio auza maembe huko, si wapi sasa? Sio alima mananasi huko.
Sio akatamkaa wapi, sio auza duka. Yaani upuzi upuzi kama huo uko mwingi, na ni vijana wadogo mabarobaro. Nini maisha bwana? Sawa maisha. Jambo hili tumwachia nani? Ndio suala la msingi. Ni nani tutakayemwachia jambo hili la kusoma dini? Nani atasoma dini na ni nani ataisomesha hii dini? Lakini nawaambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, na yeye ndo anatuambia wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, kama nyinyi mtageuka, Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, kisha wao hawatakuwa kama nyinyi. Nenda, umeshaamua kwenda, nenda kaangalie mambo yako, fanya shughuli zako. Dini haikutegemei wewe. Alafu uone kwamba dini itakufa kwa sababu wewe bwana mkubwa, wewe na watoto wako mmeamua kuisusia dini. Nendeni, nendeni zenu. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Hili nimependa kulitanguliza kulisema katika kuyafafanua maneno ambayo ni nasiha au nasaha za al-Imam Ali bin Abi Talib, Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin, Ali bin Abi Talib Amirul Mu'minin radiyallahu anhu, alipokuwa akimpa wasia huo Al-Kumail, kama walivyounukuu wanawachuoni wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa kina Al-Khatib al-Baghdadi, na baada yake pia vile vile Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Katika kufafanua wasia huu Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah alipofafanua maneno al-qulubu aw'iyatun, nyoyo ni vyombo. Hizi nyoyo tulizonazo ni vyombo vya kuhifadhia. Akasema alqalbu yushabbahu bilwi'a'i walina'i walwadi li'annahu wi'a'un lilkhairi wash-sharr. Moyo unafananishwa na chombo na unafananishwa kama vile bonde la maji, bonde la ardhi kwenye ardhi, kwa sababu ni chombo cha kukusanya kheri na ni chombo pia vile vile cha kukusanya shari. Akasema Ibn al-Qayyim, wa fi baadhi al-athar, na kuna katika baadhi ya athar, inna lillahi fi ardihi aniya, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana katika ardhi yake vyombo, ana vyombo katika ardhi yake, wa hiya alqulubu, na vyombo vyenyewe ni nyoyo. Fa khairuha araquha, nyoyo zilizokuwa bora zaidi ni zile zilizokuwa laini. Wa aslabuha, na zile zilizokuwa ngumu. Wa asfaha, na zilizokuwa safi. Athari hii ameitaja al-Imam at-Tabarani katika Musnad ash-Shamiyin, katika athari ya Abu Inaba al-Khawlani marfu'an biisnadin jayyid, kama alivyosema al-Imam al-Iraqi katika al-Mughni an Haml al-Asfar. Lakini pia yametajwa haya Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala katika as-Silsilatu sahiha nambari 1691. Lakini kuhusiana usahaba wa Abu Inaba pana khilafu, lakini imepokewa kwa njia nyingi athari hii marfu'an na mawqufan. Akasema fahiya awani mamlu'atun min alkhair, hivyo ni vyombo vyenye kujazwa kheri. Wa awani mamlu'atun min ashar, na vyombo vyenye kujazwa shari, hivyo vyombo vilivyo katika ardhi. Kama qala baadhi salaf, kama walivyosema baadhi ya salaf, qulubul abrar taghli bilbirri wa qulubul fujjar taghli bilfujur, nyoyo za watu wema zinatokota mambo mema na nyoyo za watu waovu zinatokota mambo maovu. Akhrajahu Ahmad an Malik bin Dinar. Wa fi mithli hadha dalilun, wa fi mithli hadha qila fi almathal. Anasema Ibn al-Qayyim, Na kwa mfano wa hili pamesemwa katika methali ya Kiarabu, wa kullu ina'in billadhi fihi yandahu, kila chombo kinamwaga kwa kile ambacho kimo ndani yake. Chombo kikiwa kimebeba kheri, kimebeba ilmu, kitamwaga ilmu. Kikimwaga shari, kikiwa kimebeba shari, umbea, husda, fitna, uongo, basi kitamwaga umbea, uongo, fitna, uchonganishi. Ndio nyoyo zilivyo. Ukiona mtu kile akikaa kazi kusema neno fitna tu na uongo tu, basi ujue ndivyo moyo wake ulivyomezeshwa vitu hivyo. Mtu amwaga mambo maovu tu, machafu tu, basi ujue moyo wake umemezeshwa vitu hivyo, moyo mchafu mpaka watapika. Waqala ta'ala anzala minas samai maa, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, Allah ameteremsha kutoka mbinguni, ameteremsha maji, yani mvua. Fasalat awdiyatun biqadariha, yakabubujika majangwa kwa kiasi chake, yakabubujika yani majangwa kwa kiasi chake. Fahtamala as-sailu zabada rabia, ukabeba mumbu, ukabeba yale mapovu yenye kuelea. Wa mimma yuqiduna alayhi fi an-nari ibtigha'a hilyatin au mata'in zabadun mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal-batil fa amma az-zabadu fayadhhabu jufaa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Suratul Ra'd. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema anzala minas samai ma'an fasalat awdiyatun biqadariha. Asema shabaha al-ilma bil-ma'i an-nazil minas sama. Allah amefananisha elimu na maji yenye kuteremka kutoka mbinguni. Walquluba fi sa'atiha wa dhiqiha bil awdiya, na amezifananisha na nyoyo katika upana wake, ukunjufu wake na ufinyu wake, amezifananisha na majangwa au mabonde. Faqalbun kabirun wasi'un, moyo mkubwa uliompana, yasau ilman kathiran, unaenea unatosheleza kubeba ilmu nyingi. Kawadin kabirin, kama vile jangwa au bonde kubwa, wasi'in, lililopana, yasau ma'an kathira, linaweza kutosheleza kubeba maji mengi. Wa qalbun saghirun, na kijimoyo kidogo, dayiqun, kilichofinyu, yasau ilman qalilan, kinatosheleza elimu ndogo. Kawadin saghirin, kama kijibonde kijidogo, dayiqin, kilichofinyu, yasau ma'an qalila, kinaweza kutosheleza maji kidogo. Lakini moyo ulivyo, Allah subhanahu wa ta'ala alivyojalia katika siri zake, kila unapotaka kutanuka ndivyo utakavyotanuka. Jaza tu vitu vinaingia tu, hakuna kwamba sasa iko full, pamejaa, hakuna kitu kingine cha kuingia, haiwezi, hakuna hiyo. Kwa hiyo ile capacity yake ilivyo na upana wake, waweza kubeba, sijui tuseme kwa kipimo gani, sijui. Moyo ndio katika siri na miujiza mikubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika moyo. Unaweza kurekodi na kuhifadhi vitu vya zamani, vitu vya kale na vya sasa, vingi visivyokuwa na idadi. Picha, yani kumbuka, ukiona kitu, wakitajua kitu, picha inakuja, huyu ni fulani, picha yake ya miaka 20 iliyopita, ya miaka 30, ambayo wewe ulisawiri kwa kutazama kwa macho yako. Ukitajua, yule fulani tayari pap, fulani yuko hivi. Na kama humjui, basi moyo unakusawiria hata kama ni kwa uongo. Unaweza kukaa ukamzungumzia mtu ukadhania yuko hivyo, siku ukija ukimuona kumbe yuko tofauti. Lakini limradi tu moyo ukufanyie, ukujengezee sura, na una uwezo wa kuhifadhi vitu visivyokuwa na idadi. Lakini sasa ni vitu gani unavyohifadhi wewe? Sasa utakuta kijinafasi cha elimu kidogo, kijijibii kimoja tu, Pengine pia kitimii, lakini mambo ya kipumbavu yote umeyabeba katika moyo wako ulipokuwa mpumbavu. Sasa hiyo ni katika neema, waja'ala lakum as-sam'a wal-absara wal-af'ida. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema kubwa kabisa aliyompa mtu kwa ajili ya kupata hidayah na kupata muongozo, amempa usikivu, kwa maana anasikia, amempa na macho ya kuona, kadhalika akampa moyo. Wewe moyo wako kazi yake nini? Umejaza vitu gani? Makorokoro gani yamejaa humo? Sasa takana ufute vitu hivyo au uvibane vitu hivyo, elimu ichukue nafasi, moyo wako uwe salimu, usalimike, vitu vya maana vikae ndani ya moyo wako, wa ila utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa wale waliopewa maarifa. Kuna watu wanasifiwa, ana maarifa kweli kweli. Hayo maarifa yako wayatumie kwenye nini? Walihadha qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anaendelea Sheikh, la tusammu al-inab al-karma, zabibu msiziite zabibu kwa jina la al-karm, fa inna al-karma qalbu al-mu'min, kwa sababu karm ni moyo wa mu'min, ndio inaitwa karm. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, la tusammu al-inab al-karma fa inna al-karma qalbu al-mu'min. Zabibu msiziite karm, kwa sababu karam au karm ni moyo wa mu'min. Kwa nini nasema fa innahum kanu yusammuna shajara al-inab al-karm? Kwa sababu hao Waarabu hao zamani walikuwa wakiuita ule mti wa mzabibu wanauita al-karm, likathrat manafi'ihi wa khairihi, kwa sababu wa wingi wa manufaa yake na khairi zake. Walkarmu kathratu alkhairi walmanafi', na karmu ni wingi wa khairi na manfaa. Fa akhbarahum anna qalba almu'mini awla bihadhihi at-tasmiyah, Mtume صلى الله عليه وسلم akawaambia moyo wa mu'mini ndio una haki zaidi ya kupewa jina hili, likathrati ma fihi min alkhairi walbirri walmanafi', kwa sababu ya wingi ambao unapatikana ndani yake katika khairi, ni kwa sababu ya wingi wa vile vilivyomo ndani yake katika khairi, wema na manfaa. Maneno haya pia ameyazungumza tena Ibn al-Qayyim katika kitabu hiki, ameyazungumza katika kitabu hiki Miftahu Dari Saada, lakini pia maneno haya ameyazungumza katika Zadul Maadi na katika Tahdhibu Sunan. Hii ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 352 kwa hii chapa nilionayo. Sasa alqulubu awiya, lakini fa khairuha aw'aha, moyo uliokuwa bora zaidi ni ule wenye kuhifadhi ilmu. Moyo uliokuwa bora zaidi ni ule wenye kuhifadhi ilmu. Fa khairuha aw'aha, fa khairul qulubi ma kana wa'iyan lilkhairi dhabitan lahu, bora moyo ulio bora ni ule ambao ni wenye kuhifadhi khairi, wenye kuidhibiti khairi. Walaysa kalqalbi alqasi alladhi la yaqbalu, na sio kama ule moyo mgumu ambao haikubali hiyo khairi. Fahadha qalbun hajariyun, huu ni moyo wa kijiwe, moyo wa jiwe huu. Lakini moyo ambao utakuwa unahifadhi ilmu, basi huo ndio moyo wenye khairi. Kisha akasema wa qawluhu annasu thalathatun fa'alimun rabbaniyun wa muta'allimun ala sabili an-najati wa hamajun ra'a'un wa hadha taqsimun hadirun linnas wa huwa alwaqi. Ili tushalitulia maelezo, haina haja kurejea tena hapo. Akatoa maelezo mengi kuhusiana na jambo hili la nyoyo na namna watu wanapotofautiana katika hizo nyoyo na maulama na watu walivyogawanyika, alimu rabbani, mwanachuoni, mlezi, talibul ilmi ambaye yuko ala sabili najat, alafu wale kundi jingine sasa la watu wapumbavu kama alivyoita hamajun ra'aun, wajinga wapumbavu. Baada al-adhan insha Allah tutaendelea na maelezo ya al-Imam rahimahullahu ta'ala, na tutahama kutoka hapo kwenda katika maelezo mengine Yanayofungamana na jambo hili insha Allah. Tukimalizia sehemu yetu ya pili kwa leo, nataka kusema kwamba haya yote niyatanguliza katika kuyasema ili kuwazindua atalaba, wanafunzi na wengineo katika wazazi na walezi, kwamba suala la ilmu ya dini tunatakiwa tulitazame kwa mtazamo wa kipekee, tofauti na tunavyolitazama tukalichukulia ni jambo la kawaida. Maana mara nyingi mtu anapolizao ili jambo akawa yuko ndani ya jambo fulani, huwa anaghafilika na akapoteza pengine ile thamani ambayo ilikuwa kabla ya hapo akiitoa kwenye kitu kile. Unaweza kutathmini kitu ukakipa thamani kubwa, lakini baada ya kuwa tayari umeingia kwenye kitu kile ukaona kwamba cha kawaida. Kwa mfano, mtu anaweza akawa yuko kwenye atafuta kazi, anaweza kwenda mbio nyingi sana kutafuta kila namna asaidiwe apate kazi fulani. Akishaajiriwa mathalan, akikaa akaanza kuzoea kazi ile, pengine asipatilize, akaanza kutegea juhudi kwenye kazi ikateremka, akawa ufanisi hakuna tena, kwa sababu kashaizoea. Lakini hapo mwanzo alikuwa akipupia kuipata kazi ile na kuithamini kweli kweli, na pengine akatoa chochote ili apate kazi. Lakini akishaipata aona kitu cha kawaida, mbona watu wote ndio binadamu walivyo. Huu ni mfano tu. Sasa na hivyo hivyo watu wanapokuwa katika jambo fulani la neema, mtu anaweza kufahamu mikdari yake na uzito wake, akalipa jambo lile thamani yake, lakini akishaingia kwenye lile jambo thamani ya kile kitu inapungua. Kuna watu wako namna hiyo, tena inapungua kabisa. Akamuona mwingine aliyekuwa katika jambo jingine ni mbora zaidi kuliko yeye, kiasi ambacho akatamani laiti angelikuwa kama fulani. Ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Ukatamani vitu vya kijingajinga. Mara nyingine nasema hapa, mtu mwingine anaweza kutazama mpira akatamani, ange kama yule mimi, sasa mpira kama vile, kaona yule kafanikiwa kweli kweli. Akitazama ngumi anaona kama yule mimi. Sasa utakuwa kama nani wewe? Watu wote wewe kama actor fulani, wewe kama fulani, utawezekana vipi wewe binadamu mmoja? Sasa watamani vitu vya kipumbavu pumbavu, vitu vya kijinga. Hii ni kwa sababu hujajitambua wala hutambui kile ambacho wewe uko ndani yake. Sasa wewe unaweza ukatoka hapa ukienda mahali ukawakuta watu wafanya jambo lao fulani hivi, ukaona hawa wako kwenye jambo la maana kweli kweli, sisi tutapoteza muda tu, tumekaa tunasoma hadathana, sasa mpaka lini vile? Ukaona wale wako kwenye jambo la maana kweli kweli, kwa sababu ya ile akili yako namna ilivyo. Ubinadamu huu unawatokea baadhi ya watu, lakini ni udhaifu mkubwa sana, ni udhaifu mkubwa sana. Hutakiwi kuwa namna hiyo. Yaani ukiwa una tabia kama hizo za kukutokea tokea kama hizo, ujue bado wewe ni dhaifu sana, dhaifu kiakili, dhaifu kimawazo, dhaifu kielimu, dhaifu kiimani. Yaani wewe dhaifu sana. Hutakiwi kuwa namna hiyo. Unatakiwa ukithamini kile ulichonacho katika kheri na ukijengee mazingira ya kuzidi juu yake. Sasa kuna jambo lina kheri kuliko ilmu. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kukufungulia ufahamu, ikawa zile fahamu sasa zafunguka pap, waona njia ishakunyokea sasa katika njia za ilmu. Watamani nini tena baada ya hapo zaidi ya kuielekea ilmu kwa nguvu zote? Watakiwa sasa hapo ndio uielekee ilmu kwa nguvu yako yote na fikra yako yote ielekee pale, mpaka ukija ukizinduka, basi walillahi alhamdu, ushachukua kiasi kikubwa. Pamoja na kwamba ilmu huwezi kuimaliza, wala hutafika nusu yake, wala hutafika robo yake, wala ushri yake, lakini bila shaka pengine kama vile anavyosema al-Imamu Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika muqaddima wa Bulugh al-Marami alipoweka sema fahadha mukhtasarun yashtamilu ala usul al-adillati al-hadithiyya للأحكام الشرعية حررته تحريرا بالغا ليصير على من يحفظه من بين أقرانه نابغا. Hapa mahali shahid, liyasira man yahfadhuhu min baini aqranihi nabigha ويستعين به الطالب المبتدئ ولا يستغني عنه الراغب المنتهي. Asema huu ni mukhtasari ambao nimeuweka. Fahadha mukhtasarun, huu ni mukhtasar yashtamilu ala usuli aladillati alhadithiyya, unaokusanya juu ya misingi ya dalili za kihadithi, lilahkami alshar'iyya, kwa hukumu, kwa ajili ya hukumu za kisheria. Harartuhu, nimeuhariri mukhtasari huu tahriran baligha, kuhariri kwa mwisho kabisa, kuliko kwa ufasaha kabisa. Liyasira man yahfadhuhu, ili awe yule aliyeuhifadhi huu mukhtasar, min baini aqranihi nabigha, kati ya wale mahirimu wake wale ni mtu aliyewazidi, yani utakuwa umewazidi wale mahirimu wako, watu wa rika lako wale. Wayastaina bihi at-talib al-mubtadi wala yastaghni anhu ar-raghib al-muntahi, mpaka mwisho wa maelezo yake. Lakini alhasil ni kwamba wewe ukizama katika jambo hilo la ilmu utajikuta umetafawaq, wale wenzako waliozembea sasa wamekuwa wako chini yako. Na kila kullama izdadta ilma wa tawadhu'an kullama izdadta rif'atan 'inda Allah, kila unapozidi ilmu na tawadhu ndivyo unavyozidi daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna Allah yarfa'u bihadha al-ilm aqwaman, au inna Allah yarfa'u bihadha al-kitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah anawatukuza na kuwanyanyua kwa hiki kitabu hiki baadhi ya watu, na anawadhalilisha na kuweka duni baadhi yake. Sasa wewe wanakhtari kuwa dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na njia tayari iko mbele yako. Kwa hiyo unatakiwa ufanye bidii maadamu Allah ashakufungulia maarifa. Vumilia njaa ya muda mfupi, vumilia manyanyaso ya muda mfupi, vumilia adha mbalimbali za muda mfupi, fanya subra. Miaka 10, 20 kwenye elimu si kitu. Elimu yataka maisha, min almahdi ila al-lahdi, min almihbara ila almaqbara, kama wanavyosema wanawachuoni. Elimu ni kutoka utoto mpaka waingie kaburini, ni elimu tu. Elimu ni kutoka kwanza kuandika mpaka uingie kaburini, waanza kujifunza sasa kuandika mpaka uingie kaburini. Wewe ujishughulishe na elimu tu. Utasoma mpaka lini? Bado mpaka nijue. Mpaka lini? Mpaka nijue. Basi ndio jawabu fupi hilo. Hivi utasoma utamaliza lini? Bado kwanza mpaka nijue mimi. Sasa usiridhike na tathmini inayofanywa na wajinga kwamba wewe sasa ushahifadhi, wewe ushajua, wewe ushakuwa hivi, ushakuwa shekhe, yatosha sasa. Usiwasikilize wale. Ng'ang'ana katika jambo lako la dini, lakini malengo makubwa kabisa ambayo unatakiwa uwe nayo katika ilmu, na hiyo ndio ikhlas, lengo lako ni kujiondoshia ujinga kwenye nafsi yako na kuondoshia ujinga wenzako. Unatakiwa uwe na lengo la raf'ul jahli an nafsika wa an ghairika. Sasa tukirudi katika suala hili la kuondosha ujinga kwenye nafsi yako, hivi unadhani kwamba ukishindwa wewe na nafsi yako iondoshie ujinga, utaweza kumuondoshia mwingine? Hilo halitawezekana. Kwa hiyo iondoshee kwanza nafsi yako ujinga, kwa maana upambane katika hilo, usipoteze muda. Alafu nia yako hasa, mimi nasoma mathalan, tutasomesha vitabu hapa, nasoma kitabu hiki, labda tumesoma sira Nurul Yaqin, naisoma hii naidhibiti vizuri, nafanya muraja hii ili na mimi nipate wasaa nije niwasomeshe watu, hata kama ni baada ya miaka 10, miaka 20, kwa sababu elimu inarithiwa kwa namna hiyo. Hilo ndio lengo. Tunasomesha vitabu hapa, vitabu vya aqida, tumesoma hapa, tumemaliza na aqida tahawiyya, waisoma na sharhi yake na maelezo vizuri kabisa, ili uifikishe kwa wengine, uwasomeshe na wao. Liwe lengo lako ni hilo katika ilmu. Kwa Kwa tukienda na malengo hayo, walillahi alhamdu wal minna, pengine baada ya muda fulani hivi kheri itaenea katika miji kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. In sahhati niyya, nia zikitakata kabisa zikasihi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni sababu pengine ya kueneza sisi nuru ya Allah katika miji, tukaeneza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miji, tukaeneza tauhid katika miji, lakini kwa njia ya ilmu. Na athari yake ilmu ni kubwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akizungumzia masala ya amali za mwanadamu kwamba idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu atakapokufa matendo yake huwa yanakatika isipokuwa kupitia njia tatu. Hebu zitazame vizuri hizi njia tatu. Illa min thalath: sadaqatin jariyah, sadaqa yenye kuendelea, kama mtu ametoa wakfu wa nyumba yake kwa ajili ya masjid, kwa ajili ya mayatima, kwa ajili ya walimu wa madrasa, kwa ajili ya maimamu, kwa ajili ya wajane, kwa ajili ya kadha, mafakiri, ametoa nyumba yake hiyo. Hebu niambie, nyumba ina uwezo wa kukaa miaka mingapi ili iendelee kutoa thamani ile ile? Wewe umezikuta nyumba ngapi katika mji wako ambao labda hii hapa ina miaka 200 na hii ina miaka 300? Nyumba ngapi umezikuta na bado zinaendelea kutumika vile vile kwa makusudio yale yale ambayo watu waliwekea? Nyumba ngapi umezikuta? Hivi nyumba ya miaka 200 kwa sasa hivi nyumba pia yaitwa nyumba? Ha? Kwa hiyo sadaqatin jariya au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu ambao hupatwa manufaa kwa elimu hiyo, hii tu ya kipembeni, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayemwombea. Pengine baina yako wewe na mtoto wako mtapishana miaka 40 kwa kufa. Sawa? Wewe umemsomesha mtoto wako, amejua fadhila na nafasi ya wazazi. Kwa hiyo kweli kila wakati akuombea dua, ni waladun salih, atakuombea dua. Ha, umeacha watoto wangapi? Wakumbuka kukuombea dua hao watoto. Wewe na wenzako mko wangapi? Baba yenu amekufa, wangapi mwamkumbuka baba yenu au mama yenu? Je, watu wote wakumbukwa na watoto wao? Wengine wala hata hawamo kabisa. Wengine kidogo kwa mbali atasubiri mfungo tatu amrehemu, amtilie Fatiha. Mfungo tatu, wewe ndio ushaisha habari yako. Sasa hawaja kuja wajukuu ambao hawakujui wewe wala hawana huruma na wewe, au vitukuu, babu wa babu yako wewe wamjua wapi? Wamjuaje wewe babu wa babu yako? Habari yake ishaisha. Pengine utamwombea baba yako tu au mama yako, ukawaombea hao, babu wa babu yako umemsahau, jambo lao tayari limeisha. Lakini angalia katika ilmu yuntafa'u bihi, wale waliojitolea katika ilmu. Wewe ukianzia wale watu waliokuwepo kwenye kuanzia karne ya pili mathalan, tuache zama za masahaba na tabi'in, karne ya pili kina Shafi'i, au kwanza kina Abu Hanifa, kina Malik, kina Shafi'i, kaja watu wa karne ya tatu kina Al-Bukhari, kina Muslim, kina Abu Daud, kina Tirmidhi na kina An-Nasa'i na kina Ibn Majah. Hebu angalia athari walioiacha miaka 1200 iliyopita mpaka hii leo. Huyu Ibn al-Qayyim amefariki sasa hivi, huu ni mwaka inafika miaka 700 sasa inakaribia. Amefariki mwaka 751. Shekhe wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah amefariki mwaka 728. Tayari ishafika miaka 700 imepita na kitu, 700 wa nasha, miaka 700 na kitu, lakini ni kama vile wamekufa jana. Sasa wewe unganisha babu zako walioishi pamoja na Ibn Taymiyyah, labda pengine walikuwa wakiishi kwenye mapango wala hawajui. Sasa wao wameacha ilmu ambayo yuntafa'u bihi, upatwa manufaa kwa elimu hiyo, kwa hiyo thawabu zinaendelea. Hivyo hivyo na wewe ukiwa sasa umemfundisha mtu ilmu akajua kusoma Qur'ani, Akajua kusoma, akajua kutawadha, akajua tahara yake, akajua swala yake, akajua itikadi yake, akaona mwangaza katika dini. Kila atakachokifanya katika kheri ambayo wewe umemfundisha, thawabu zake zitakuja kwako kamili. Atapata, kama yeye ataambiwa utapata 100, basi na wewe utapewa 100 uliyomfundisha, na atakayemfundisha pia zitarudi kwako thawabu, sagaiwa hivyo hivyo, itarudi kwenye katika akaunti yako. Ni mamoja uko hai au umekufa. Sasa wewe piga hesabu tu, umewafundisha watu wangapi? Hebu niambie, kuna kipindi hapa lipita hapa, kuna mawe fulani watu walikuwa wakiyatembeza humu kwamba ile jiwe mercury, si ni kitu gani hiyo wanaita, ukiweka hivi alafu ukiweka chupa ya maji juu, maji yanakuwa safi, yanarudi katika uhalisia wake. Hamjasikia kitu hicho? Sasa kuna watu wanakitangaza kitu hicho. Kwa hiyo wewe ukiwaleta watu watano au watu 10, utapata kuna bonus fulani wewe unapewa. Kwa hiyo kile unapozidi watu kupitia wewe ndivyo unavyozidishiwa. Kama walikuwa walipwa dola 100, wakija watu 20 utapata dola 500 mathalan. Wakija watu 30 utapata dola 1000. Watu wamehangaika kikweli kweli, atafuta watu, jamani niungeni basi huku na hivi, kwa sababu atafuta watu wa kumsupport ili aendelee kupata pesa nyingi. Sasa wewe huoni kwamba jambo hili ndio la kampeni zaidi, kwamba wewe wamfundisha mtu, yani kama vile wamlazimisha, njoo nikufundishe kaida, njoo nikufundishe Qur'an, kwa sababu wajua huyu akijua huyu wangu huyu na huyu pia wangu huyu, asingejua dini kama si mimi, asingelijua hili kama sio mimi. Kwa hiyo akilifanyia kazi, atake asitake, hata kama akutukana usiku na mchana, lakini maadamu wewe ndio umemfundisha na yeye ndio alifanyia kazi, thawabu zarudi kwako. Allah, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Kwa hiyo anajua kwamba hiki huyu kafundishwa na huyu, hata kama wewe ulikuwa hujui, na huyu kafundishwa na mwanafunzi wa huyu. Allah anajua mgawanyo huo, haumpiti. Sio lazima uorodheshe wewe kwamba sasa mimi nishawafundisha watu 100, sasa hawa watu 100, wewe umefundisha watu wangapi vile? Hilo sio jambo lako. Wewe subiri akaunti yako ijae. Anayezieneza hizi thawabu na hizi kheri ni Mola wako, ndiye anayezitawalia, na thawabu hizi zakujia wewe katika dunia na baada ya kufa. Sasa je, elimu hii itaondoka baada ya miaka mingapi? Ndio swali liko hapo sasa. Kwa hiyo muda wa kuwa elimu hiyo inadumu na inafanyiwa kazi na watu wananufaika nayo, thawabu zake zitaendelea kwenye akaunti yako. Ndio maana pale tukasoma na akasema pia, tukanukuu maneno ya pale ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aliposema, al-ilmu khairun min al-mal, elimu inakuwa ni bora sasa kuliko mali. Katika moja ya faida za elimu, kwa sababu al-ilmu yahrusuk wa anta tahrusu al-mal, elimu inakulinda wewe, lakini wewe unalazimika kuilinda mali. Al-ilmu yazku ala al-infaq, elimu inazidi na kuongezeka kwa sababu ya kuitoa. Walmalu tanqusuhu nafaqa, na mali inapungua kwa kutolewa. Mpaka mwisho wa maelezo yake, lakini onyesha fadhila za ilmu. Ndio maana tuambiwa sasa sisi tusiwachezee maulama, hasa wale waliosimama katika njia za haki, njia ya haki, kwa sababu kazi yao ni kubwa sana na ujira wao ni mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe washindwaje kuwa katika njia hiyo? Waona haya kuitwa mwalimu wa madrasa, wewe ufanya kazi gani? Tupo tu hivi basi. Upo wapi? Usisema mimi ni mwalimu nasomesha madrasa. Wasomesha, mimi sio kazi yangu hiyo. Yaani waona haya kwamba watu kuona huyu ni mtu wa daraja la chini kabisa, mwalimu wa madrasa. Kazi yangu kusomesha Qur'an, kwa sababu khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, huyu ndio mbora wenu. Sasa nafasi hii tuitumieni sisi, tusomeni, alafu tuamue sasa kwa dhati kabisa, tuamue kwa dhati kabisa kuitumikia hii dini. Hatujachelewa. Tuandae watoto wetu katika njia hii, sisi tudumu katika njia hii, mauti yatukuta tuko katika njia hii. Hakuna njia nyingine mbadala, hakuna njia nyingine mbadala.
Leo sasa hivi dunia imejaa mambo mengi, mambo mengi tu ya kutoa katika usawa. Kila kazi utakayoifanya basi ndani yake kuna walakin. Kila jambo utakalolifanya ni la walakin, isipokuwa jambo la dini peke yake. Lakini idha sahhati niyya, nia yako ikawa safi kabisa katika jambo hilo na njia yako ikawa ya sawa, fuzta wa rabbil kaaba, fuzta. Na hii ndio jihadi ya wakati huu sasa, kueneza alwai na alilmu sahihi katika mujtama. Tujisabilie kwenye jambo hili, tusifanye maskhara. Haya mambo mengine yote tujalie ni asbabu, kwamba ni sababu tu za kuendeleza jambo hili. Sasa mbona sababu inatutoa katika njia? Ukishaona sababu ya kutoa kwenye njia, basi hiyo sio sababu, hicho ni kipingamizi. Unanielewa? Kwamba nafanya sababu bwana, sababu za nini? Za kusoma ilmu. Alafu hiyo sababu yenyewe, hizo sababu ulizoziweka ndio za kutoa kwenye njia. Hiyo si katika sababu, hiyo ni katika akabat, ni katika vile ile mikingamo inayokukinga katika jambo la ilmu. Achana na sababu hiyo, tafuta sababu itakayokusaidia katika jambo la ilmu. Hata mke mke wako, kama unaona mke hakusaidii katika jambo la ilmu, makinzana hivi, wewe unataka hivi, yeye anataka hivi, huyo hakufai, hakufai huyo, si mwenzako huyo. Tafuta anayefanana na wewe, mshamba kama hivyo wewe. Kama kutafuta ilmu ni ushamba. Ni mwanamke ajua kila kitu, ukimwambia hivi sasa unajua hivi, unajua hivi, hakufai huyo. Illa yasha Allahu rabbi. Muongoze katika njia sawa sawa. Akisimama katika njia sawa na akataka ilmu na yeye akatulizana, basi fabiha wa ni'ma. Na wengine nao walipokuwa wajinga, wake zao wamenyooka katika njia ya kutafuta ilmu, lakini yeye ni kikwazo. Sasa mimi nitapikiwa na nani? Wewe unaona kula ni bora zaidi, sio? Sio ukapike mwenyewe. Nenda kwa mantilie ukale huko. Watu wazungumza jambo la ilmu, wewe wazungumza sasa mimi nitapikiwa na nani sasa? Ujinga. Waacheni wanawake wasome, waacheni watoto wasome, wapeni fursa. Nikisema hivi haina maana kwamba wanawake waache kuwapikia waume zao, lakini usimkwaze katika jambo lake la kutafuta ilmu. Mtu anaonyesha raghba katika ilmu, wewe umejikalia wivu au umejikalia ujinga tu, wampotezea wakati wake. Tunataka watu wa kuishughulisha na ilmu, wake kwa wanaume, wanawake wasome ilmu na wanaume wasome ilmu, kwa sababu hawa kina mama ndio waalimu watakaosaidia watoto. Kasoma madrasa, mwalimu hakumuelewesha vizuri, akirudi nyumbani mama yake atamrekebisha. Umesoma wapi? Anaonekana huyu haelewi, atamfahamisha mama yake, sahali, atafundishwa nyumbani. Kwa hiyo hiyo yatosheleza haya ninayosema. Inshallah kwenye majlisi nyingine zitakazokuja tutakuja kuzungumza mambo mengine. Sasa tumeshakwenda likizo, tukifika nyumbani tutaanzia wapi, tutafanya nini, kitu gani, nasaha kama hizi. Kwanza hizi majlisi tatu zote ilikuwa ni lazima tuwekane sawa katika jambo hili. Tunataka tuwe vipi? Jambo hili twamwachia nani? Hilo ndio swali la msingi. Tushafunga chuo, sema mimi sirudi tena, mimi sisomi tena ilmu. Ehe, ili jambo wamwachia nani huko nyuma yako, jambo la kusoma ilmu? Unajua kuna watu pale bwana wana matatizo eti kwa sababu ya mtu. Kuna mtu fulani anamuudhi sana. Fa idha udhiya fillahi ja'ala fitnata an-nasi ka'adhabillah. Kuna watu aina hiyo kwa sababu ya udhaifu wa imani, unyonge wa nyoyo zao na maradhi yaliyo katika nyoyo zao. Akiudhiwa na mtu katika jambo la Allah, basi ujalie ule mtihani anaopewa na watu kama adhabu ya Allah. Wako watu wa namna hiyo. Kwa pengine akaenda kusoma, amekutana pale na wenzake tu, kuna mmoja mkorofi, mmoja hampendi. Basi sasa kapo, mimi bwana nataka kusoma lakini fulani bwana kanikwaza kweli kweli. Ingekuwa ni pesa ungeacha. Utakuwa watu akili zao. Ingekuwa ni pesa hizi hapa, ni mambo ya mapesa. So sasa nitavumilia vipi miaka 4 5 hivi nikishajiweka sawa, kwa sababu ni pesa. Sasa watu hatui namna hiyo sisi. Hatuyumbishwi katika jambo letu. Na katika safari za kusoma kuna vikwazo vingi. Utapata vikwazo kutoka kwa pengine baadhi yao kutoka kwa wazazi wao. Ikawa mzazi hataki tu wewe usome, hataki tu, ana sababu.
Pengine mzazi amewekeza kwako, kwa wewe ni mtaji, ataka kutumie, lakini umechomoka tayari, ushamwasi mzazi kwa sababu hutaki tena kuwa mtaji. Sasa amekusomesha ili uje msaidie, sasa umemchenga wewe hapo, wakosana katika hilo. Inawezekana. Na wengine kweli wazazi wana matatizo, wana shida mbalimbali zinawakabili, na watoto wengine wapo, lakini akutaka wewe kwa sababu wasoma dini, au wengine wana kazi zao, au wengine wanasoma maskuli, si wale pia wapo. Sasa sisi hatuwezi kuwakiuka wazazi wetu katika lile ambalo tunaona kwamba hili halina budi na hakuna ila wewe. Utawaangalia, lakini huku usipoteze haki ya elimu vile vile. Kwa hiyo kuna watu wanapata mikingamu ya kusoma kutoka kwa wazazi, wengine kutoka kwa ndugu na jamaa, maneno yamekuwa mengi, wengine kutoka kwa wake zao na familia zao, wengine kwa ndugu wengine wa mbali hata hawahusu, lakini wao ni mabingwa kusema na kuwafanya watu warudi nyuma. Wengine kwa sababu ya maisha, alishazoea kuishi maisha ya aina fulani huko alikokuwa, amekuja hapa amejaribu, kila siku anapokwenda anazidi kudidimia katika hali ya maisha. Zile wajibati zile milo inazidi kupungua, kutoka kwenye mitatu kuja miwili, zikabaki mmoja. Sasa itakuwaje? Mtihani huo. Kwa hiyo kuna aina nyingi za mitihani ambazo unaweza kukutana nazo katika hii njia ya kusoma, lakini yote hayo hayatufanyi sisi tukate tamaa tukarudi nyuma kwenye suala hili. Sisi tupambaneni, lakini wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Katika safari ya kusoma, tangu twasoma hatujui faida ya kusoma, twenda madrasa, twarudi, twenda huku. Tumesoma na makundi makubwa kabisa ya watu, watu wengi tumesoma nao. Wako wapi? Kuna wale waharakia maisha, wajua babangu, wajua kwetu, wajua hivi, wakakimbia kwenye maisha. Kuna wale kwenda maskuli, kuna wale kwenda wapi, wako wapi? Madha amilu, madha khadamu. Lakini waonaje lao wangesubiri? Watu wengi wana ilmu, wana maarifa na ufahamu, wako wapi? Aina hum? Sasa kwa nini sisi hatuchukui ibra na mazingatio kwa wengine, kwa wenzetu? Watakao ibra ni wewe. Kuna watu ilmu ilikuwa katika nyumba zao, watu wao ni watu wa kiilmu, wakawa waingia huku watoka huku, waingia huku watoka huku, watu wasoma tu, wao wanahangaika tu na masuruali yao. Haya, wako wapi? Umri umekwenda. Sasa mtu baadaye tena ataka ukubwa, sio ataka ushehe, ataka hivi, lakini hakusoma. Sasa wewe hupati mazingatio katika haya. Kuna watu walikuwa ni watu wana sharafu katika familia zao, nyumba, familia kubwa za heshima na kadha katika miji mbalimbali, lakini watu wasoma, yeye ingia huku na kule, atoka huku na kule. Wako wapi leo? Nini wametanguliza? Ilmu yatakiwa watu wasome. Ukiitupa ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, au wengine waacheni wasome mambo yao mengine, waendelee huko, lakini sisi tulioamua kusoma tusomeni ilmu kikweli kweli. Sasa ukienda huko na changamoto kuzikuta huko, pambana nazo, lakini hakikisha kwamba unarudi katika kuendelea kusoma. Hizo changamoto unazikutia akili sasa kwamba ala, kumbe mimi natakiwa nisome sana eh. Sio kwamba kumbe mimi natakiwa niache kusoma sasa, mimi niache bwana. La, itabidi mimi nisome sana. Soma, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha katika hilo. Bila shaka mpaka hapa nitakuwa nimenasihi ya kutosha, na Allah ni shahidi juu ya hili. Kama ikiwa maneno yangu yote haya ninayosema kutoka jambo la ilmu hamjanielewa, basi, lakini nadhani nitakuwa nimenasihi kwa kiwango ambacho kinahitajika. Sije mkasema bwana hatukuambiwa sisi. Mimi nawaambia bwana, na Allah ni shahidi juu ya hilo. Sije kasema hamjaambiwa bwana, nimewaambia mimi. Wal malaikatu yashhadun, hata malaika pia wanashuhudia, na nyinyi pia katika nafsi zenu mnashuhudia kwamba mimi nawaambia hilo. Sasa msije mkasema sijawaambia bwana, wajua sasa nafsi nazo tungekuwa tuambiwa, nawaambia hivyo. Sasa zaidi ya hapa nadhani itakuwa iko nje ya uwezo wangu. Naam. Yako.
Maneno ya
Naam.
sijamalizia mwisho.
Maneno ya Amir Mu'minin Ali bin Abi Talib. Niliona kwamba tukimaliza ile maneno itachukua muda mrefu, na mimi nilikuwa lengo langu ni pale annasu thalathatu. Tutakuja kuyasoma mara nyingine, lakini kwa kipindi hiki tena sasa, kesho insha Allah nataka nije nitoe nasaha kuhusiana na vipi tutaishi na hali sababu tunapokwenda, sababu tuna mazingira tunakwenda kukabiliana nayo, na hapa tunaondoka watu wenye mistawa tofauti tofauti. Je, kila mmoja akitoka hapa akapigania mimbari ya kwao, atake khutba, atake kuswalisha, atake atoe darsa, au kuna nasaha gani? Ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo lakini hizi siku tatu hizi nilikuwa makusudi yangu niseme maneno haya. Sasa nadhani nimesema, mmenielewa. Sijui kama kuna mahali sijaelewa au nimeeleweka tofauti, sijui. Haya, tosha insha Allah. Naam. Fikum barakallah.
Mimi naomba kama mwongozo mfupi kuhusiana na upande wa utafutaji.
Riziki.
Baadhi ya watu
Utafutaji riziki
utafutaji wa elimu, utafutaji huo umegusia.
wa ilmu.
Kuna baadhi ya watu ukisikia nasaha kama hizi, yani anafanya taatili ya aina ya utafutaji wa kwa ajili ya familia kabisa,
Anaitelekeza familia yake.
familia kwa lengo la kubakia tu kutafuta ilmu. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama ni ahali yake kumwelezea, angalia watoto nini na nini, yeye anampa hizi nasiha kwamba watu, lakini hajishughulishi, anasubiria labda.
Sisi kila saa tukizungumza sababu, maana yake ni kwamba watu watakiwa wafanye asbabu ili waendelee katika kusoma kwao, lakini asbabu zisikutoe katika njia ya kutafuta ilmu. Sasa kuna watu wajiwekea kwamba mimi kwa hadhi yangu lazima nifanye kazi fulani, ndio hadhi yangu. Sasa hiyo ndio shida inapokuja hapo. Ah, mimi nina degree bwana, alafu nifanye kazi nimekibarua. Degree maana yake nini? Sasa wewe utakulazimisha ufanye vitu fulani au katika namna fulani ndio riziki uipate. Hiyo haitofaa, itakuwa si sawa. Lakini pia si sawa kuitelekeza familia yako. Alafu wewe wala wapi? Utuambie sasa. Au wewe huli. Kumbe wewe upita huko mtaani kula machapati kijapo subra subra. Nyamjesikia muhadhara jana bwana, subra. Ushapiga chai zako na maharage na machapati. Hatujakusudia hivyo sisi. Sawa? Kama wewe pia huli, kweli huli kabisa, na hilo jambo haliji. Sawa? Haliwezekani. Kwa hiyo lazima kutakuwa una sababu. Sasa zile asbabu wewe zifanye, lakini utafute riziki. Tafuta riziki na usome. Na isikutoe katika njia. Ikiwa sababu sasa upatikani kabisa, huna darasa unayopatikana wewe uko mbio tu. Hiyo si sababu. Hiyo itakuwa ni kikwazo. Tafuta sababu ufanye, na ardhullahi wasi'a, na Allah ni razzaqu dhul quwwati almatin. Tuchagua tufanye kazi ipi na kazi gani kwa sababu ya hadhi zetu sisi. Na hilo si sawa. Si sawa. Sisi tuchagua kilichokuwa halali. Hii halali tuifanye kwa kadri ya haja na mahitaji katika jambo hili. Lakini msitelekeze familia zenu kwa sababu eti kutasema maneno haya. La. Tutasema tafuta sababu. Fanya asbabu, watu wako wakuelewe. Kama mlishuka kutoka kwenye kula vyakula fulani mkaja katika vyakula fulani, si tatizo. Mkabadilisha matumizi, mkapunguza kwa sababu ya hali mlionayo, si tatizo. Hata hiyo kazi unayofanya, kuna siku za kufukuzwa kazi, wewe utaritadi. Utaambiwa bwana kuna kazi kupiga kinanda kanisani, utaenda? Na sasa sina kazi, nitafanyaje mimi? Au kazi una dhamana nayo kwamba mimi maadamu kwenye kazi nitadumu hapa mpaka nafa. Hakuna mwenye akili anasema maneno kama haya. Kwa hiyo watakiwa wewe uiweke katika familia yako kwamba wajue kuna hali ya upana na hali ya dhiki, kuna hali ya wasaa na hali hivyo hivyo.
Kwa hiyo kufanya kitu kidogo tu hivi kama cha mzaha kwa ajili ya kutafuta riziki, Allah akakitia baraka. Wangapi wabarikiwa katika mambo yao? Na alipoanza kutarajia na vile alivyovitarajia, akaweka nguvu kubwa na fikra kubwa, akaingiza, ikawa ni sababu ya kufilisika. Hamjasikia habari, hamsomi nyinyi habari za watu almuflisun, almafalis. Yani mtu anaweza kufikiria akapanga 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 na utaalamu wote, akamaliza wataalamu wote, akaweka mipango sawa sawa, barabara ikanyoka. Kazi sasa aingia, ndo kumbe ndo anafilisika hapo. Kadhi yake ndo shimo la kwenda kumalizika kila kitu hapo. Hamjasikia watu wapata mapesa, huyu kastaafu kapata milioni 100, 120, miezi miwili tu hamna kitu. Hamjasikia hizo habari? Habari za watu wanaostaafu na kupata pesa, hamjasikia hizo? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.